Habari wapendwa, natumaini wazima wa afya. Karibuni tena kwenye kipindi ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona suruali ya kiume, ambapo vipimo kiuno ni 38, paja ni 26, goti ni 18 na kwa chini ni 14 na urefu ni 38. Tutakunja kitambaa chetu mara mbili kama ambavyo nimekunja hapa, lakini wakati unakunja unatakiwa uhakikishe hapa una upana wa paja, na upana wetu wa paja tumesema ni 26. Kwa hiyo kigawa kwa mbili unapata 13, na hapa mimi nimeweka 14 nikiachia na balance kwa sababu vipimo vyangu nitavichukulia kuanzia hapa, huku ni mwisho wa jora, kwa hiyo sitokwenda kupatumia. Baada hapo tutachukua kiuno chetu ambacho ni 38, tutagawa kwa 4 tutapata 9.5. Tutahakikisha tunapima hapa 9.5. Wakati huo vipimo vyetu tutavichukulia kwenye huu mstari. Tutapima hiyo 9.5 inapoishia. 9.5 iko hapa. Tutaongeza na inchi moja ya balance itakuwa hapa. Baada ya hapo tutashuka kwenye fry yetu, na fry tunachukua kiuno tunagawa kwa 4, tunajumlisha na 2. Kiuno chetu ni 38, ukigawa kwa 4 unapata 9.5, ukijumlisha na 2 inakuwa ni 11.5. Lakini kumbuke huku juu tutaweka belti, kwa hiyo tutapunguza inchi moja hapa. Kwa hiyo hii inchi moja tumeweka kwa juu, kisha tutapima ile 11.5 yetu ambayo iko hapa. Tutaipima tena hiyo 10.5 ambayo tumeipima huku juu, tutaweka alama, tutaunganisha mistari, tutapunguza nusu inchi hapa, tutaunganisha huku juu namna hiyo. Baada ya hapo tutapima paja. Paja tumeshasema ni 26, ukigawa kwa 4 unapata 13. 13 iko hapa, naona. Kwa hiyo tutatengeneza duara yetu namna hii kama ambavyo nimetengeneza hapa. Au njia nyingine unaweza ukanyosha mstari hapa, mstari wako ukanyoka namna hii, naona. Ukishaonyosha hivi utapima nusu inchi hapo, utaongeza nusu inchi, kisha hii sehemu ndiyo utakayokuja kupinda. Kwa hiyo kama kona yako huwezi kuitengeneza vizuri, unaweza pia ukatumia hii njia. Kwa hiyo huu tutaufuta na vipimo vyetu vitakuwa kwenye huu mstari. Kwa hiyo huu pia haupo. Baada ya hapo tutapima urefu. Urefu ni 38 hapa. Tutaongeza na inchi mbili za kushonea, itakuwa kwenye 40 hapa. Namna hiyo. Ili tuweze kujua sehemu ya goti, tutapima hapa katikati. Tutaangalia hapa katikati tuna 29.5. Nusu ya 29.5 ni kwenye 14 na robo. Kwa hiyo tutapanda inchi mbili hapa kwenye 12 ndio itakuwa sehemu ya goti namna hii. Tutapima goti letu, tumeshasema ni 18, ukigawa kwa 4 unapata 9. 9 iko hapa. Tutarudi huko chini, tumeshasema kwa chini ni 14, ukigawa kwa 2 unapata 7. 7 iko hapa. Tutaunganisha hii mistari namna hii. Mnaweza kuona tulipokuja kuunganishia hii sehemu. Ngoja nishushe hivi ili muweze kuona. Tumekuja kuunganisha kwenye huu mstari, halafu baada ya hapo ndo tutaitengeneza hii kona yetu kutoka sehemu ya paja namna hii. Nadhani mko mnaona. Kisha tutarudi huku juu tena, huku chini. Kama mnavyojua, kwa ndani upaja huwa ni mpana kuliko kwa pembeni. Kwa hiyo hii sehemu huwa tunashusha nusu inchi, tunaiongeza ili kwa ndani pasije kuvutika. Kwa hiyo pakivutika kunakuwa kuna balance ya nusu inchi. Tunaiongeza hapa hii nusu inchi namna hii. Hatuongezi inchi za kushonea kwa sababu tutaongeza kwa kipande cha nyuma. Basi tutakwenda kukata. Naona. Baada ya hapa tutarudi huku juu, tutapima inchi mbili.
Hii itakuwa ni kwa ajili ya mfuko hapa, mfuko wetu utaishia hapa, na kwa chini tutapima inchi 7 hapa. Kisha hizi sehemu hapa tutakata kwa ndani kama nusu inchi kidogo kuweka alama, halafu huku pia tutaweka alama namna hii. Baada ya hapo tutachanisha hapa. Baada ya hapa tutakata vipande vya nyuma. Basi tumekunja tena mara mbili namna hii kama ambavyo mko mnaona hapa. Tutachukua kipande chetu cha mbele kimoja, tutakiweka hapa juu. Baada ya kukiweka, tutalinganisha kwa huko nyuma namna hii. Ncha za kupanda huko juu huwa tunazipata kwa namna hii hapa. Kwa mfano hapa, hii sehemu tumepima paja. Njia nyingine ambayo unaweza kutumia, hii sehemu ilikuwa ni 10.5. Nusu ya 10.5 ni 5.5. Nusu ya 5.5 ni 2.75. Kwa hiyo hapa pameongezeka 2.75, sawa? Ndio hiyo ambaye huwa tunaiongeza huku juu. Ngoja nisogeze hivi chini ili muweze kuona vizuri. Kwa hiyo hiyo 2.75 tulioipata ndo ambayo tutakwenda kuiongeza kwa huku juu. Hii sehemu hapa. Na lakini pia baada ya kuongeza hii sehemu tutainyosha hadi hapa, hadi hii sehemu. Naona. Baada ya hapo, hapa tutaongeza inchi 2 za kushonea sasa. Ikumbuke kipande cha mbele hatukushonea, na hapa sisi tunashonea nusu inchi kila upande, ndio maana tunaongeza inchi 2. Kwa hiyo zitatoshea kabisa kushonea nusu inchi kila upande. Baada ya hapo tutaunganisha kimtindo namna hii kuja kwenye huu mstari. Huku kwa nyuma tutapima inchi 4.5. Hizi ni kwa ajili ya dati, lakini haina haja ya kuzipima, tutaachana nazo. Baada ya hapo huu mstari tutaunganisha kuja hii sehemu. Naona? Kwa hiyo huu mstari utaunganika, utakuja kugota hii sehemu. Baada ya hapo tutaendelea kuongeza hizo inchi 2. Naona? Namna hii. Kwa hiyo wakati tunakata, tunaweza tukakata kwa kufuata hiyo, au tunaweza tukafanya hivi. Baada ya kupima huku juu kuongeza kila kitu, unakichukua hiki unakirudisha hii sehemu namna hii. Kwa hiyo tutaanza kukata, tutakata hivi kwanza, tutakuja tukashape namna hii, tutachanisha katikati. Basi tumekwisha kumaliza, tutaanza kushona.